Kulala na kaka yako, dada yako, mama, baba. Uko hapa kwenye maisha yako, iliwahi kutokea ukalala na dada yako, ukalala na kaka yako, ukalala na mama yako, ukalala na baba yako. Mwingine anasema mimi sijawahi mchungaji. Biblia inasema yeyote anayeona utupu wa baba yake analaana. Mtu yeyote ambaye ni saizi ya baba yako ni saizi ya mama yako, huyo ni mama yako, huyo ni baba yako. Vijana wanasema, wale wanasema nini? Anasema mshangazi. Unakuta kijana ana miaka 25, ana mama wa miaka 70, ana mama wa miaka 55, ana mama wa miaka 48. Yaani mtu sawa na mama yake, na anaona yuko salama kwa sababu anapewa 30,000, 50,000, vishinga vingapi. Kuna wakati utafika utahitaji kuwa na maisha yako, laana itaanza kuongea. Mabinti nao wanasema, unajua vijana wanasumbua sana, heri upate mbabu mbabu hivi. Ukipata mbabu mbabu ameshajichokea, unaweza kumuendesha mbabu mbabu, mtu mzima mzima. Kwa hiyo anatembea na mtu sawa na baba yake, anafikiri yuko salama. Mbaya zaidi, haya mambo hayajulikani, na huyu mtu asipopewa hii elimu, itafika mahali ataachana na aina hiyo ya maisha. Sasa anasema nataka niwe na familia yangu, anaoa mtu sawa na umri wake. Nisikilize, kuna vitu vitaanza kutokea hapo, hutajua vinatokea wapi. Kumbe ni laana ambayo uliwahi kuitengeneza bila kujua.